Yatakayovunjika ni machache. Hilo niliachia hapo. La pili, haya masuala ya uhifadhi na mahusiano ya wananchi wanaoishi katika hifadhi zetu, maeneo ya karibu na hifadhi zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii asilimia zaidi ya 30 ya total landmass ya Tanzania imehifadhiwa. Na maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wananchi kwa mamilioni wameondolewa kwenye maeneo hayo. Wafugaji hawapo, wakulima hawapo. Na namna pekee ambayo tumeitumia kwa miaka zaidi ya 50 ya kulinda maeneo haya ni kuyafanya kuwa maeneo ya kijeshi. Ndio maana katika sehemu kubwa yenye uvunjifu mkubwa wa haki za binadamu kwenye Tanzania ya leo, ukiachia vituo vya polisi, ni kwenye maeneo ya hifadhi. Hamwezi uhifadhi wa aina hii unaotegemea kutesa watu, unaotegemea kunyang'anya watu maeneo yao, hauna future. Hauna future. Kuna siku hawa watu wataamka, watajibu, halafu tutaenda wapi? Kwa Mheshimiwa Waziri, naomba nikupe na nisaidie tu, kuna sababu gani ya kisayansi leo ya kuwakataza wafugaji wa Kimasai ambao hawawindi kuchunga kwenye hifadhi walikofukuzwa 1959? Kama unataka kujua sayansi inasemaje, soma Alan Rogers na K. Homewood 1995, The Maasai Land Ecology. Wamesema maeneo haya ya uhifadhi yana wanyamapori kwa sababu wafugaji wa Kimasai hawana shida na wanyamapori, sio wawindaji. Mmewafukuza, mnawaharibia uchumi wao wa kiufugaji. Siku wanyama wao wakiisha, watakuwa wawindaji. Wakipata bunduki kama Wakaramoja, muone mtakwenda wapi na wanyamapori wenu. Namna ya kuokoa long term maslahi ya uhifadhi, namna ya kuokoa wanyamapori hawa na maeneo haya ni kuhakikisha kwamba zile shughuli za matumizi ya ardhi ambazo kihistoria hazina athari kwenye uhifadhi, pastoralism.